Habari watoto, leo tutajifunza kuhusu ndege watano maarufu. Ndege hawa ni maarufu kwa sababu ya sifa zao maalumu. Hebu tuanzeni sasa.
Ndiyo.
Leo tutaanza na bata. Ni ndege anayependa kuogelea kwenye maji au maziwa. Ana miguu yenye kucha na anaweza kuogelea na kutembea. Tuendelee na kuku. Ni ndege anayefugwa nyumbani, hutupatia mayai na nyama safi. Ana mabawa, lakini hupendelea kutembea zaidi kuliko kuruka. Mbuni. Huyu ni ndege mkubwa asiyeruka, lakini pia ana miguu mirefu na harakati nyingi za kasi. Ana ngozi yenye rangi nzuri na anapenda kutembea. Bundi. Bundi ni ndege wa usiku anayependa kukaa kwenye maeneo ya giza. Ana macho makubwa na ana uwezo wa kuona vizuri kwenye sehemu ya giza. Tumalizie na kunguru. Ni ndege mweusi anayependelea kuruka mchana. Haya sasa, marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kujua kila ndege na makaazi wanayopenda kukaa. Tuanzeni na bata, hupendelea kuishi kwenye mito na maziwa mbalimbali. Tuendelee na kuku, hupendelea kukaa maeneo ya nyumbani na mashambani. Mbuni, ndege huyu hupendelea kukaa maeneo yenye majani na mbuga. Bundi, ndege huyu anayeona usiku hupendelea kujificha mapangoni na kwenye miti. Tumalizie na kunguru, yeye hupendelea kukaa mapangoni ikifika mida ya usiku. Haya sasa, marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kuimba wimbo mfupi wa kufurahisha wa ndege watano maarufu.
Yeah!
Kuna ndege watano maarufu: bata, kuku, bundi, mbuni na kunguru. Bata huogelea, kuku hutembea, mbuni hukimbia, kunguru hurukaruka na bundi hutulia.
Haya sasa, marafiki zangu wadogo, je, mlifurahia wimbo mfupi wa ndege maarufu?
Ndiyo.
Vizuri sana. Sasa ni wakati wa maswali.
Yeah!
Je, bata anaishi wapi?
Mtoni na kwenye maziwa.
Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Je, kuku anatupatia nini?
Mayai na nyama tamu.
Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Je, mnaweza kunambia ni ndege gani anayeongoza kwa urefu na kukimbia kwa kasi?
Ndiyo.
Niambieni sasa.
Mbuni.
Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.